Yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti cha rehema na Baba utukufu, ninakushukuru kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimeendelea kukaa juu yetu Mfalme. Ninakushukuru Mungu wa miungu kwa jinsi ambavyo umeturehemu na kutupigania na hata kutupa tena neema ya siku nzuri ya Jumatano ya leo. Tunakushukuru Mungu mwema kwa ajili ya siku ya mwisho ya mwezi huu wa kwanza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakushukuru Mfalme ambaye umetupigania kwa namna ya kipekee katika siku nzuri ya leo. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetupigania usiku mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumeziona nguvu zako zikituatamia kwa namna ya ajabu. Tumeziona nguvu zako zikituatamia kwa namna ya kipekee. Tumeziona nguvu zako Baba zikiwa juu yetu kwa namna ya ajabu sana katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Sifa zote, heshima na utukufu vikurudie wewe Bwana unayetenda kazi katikati yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako Baba ambazo zinatenda kazi juu yetu. Tunasema asante, tukurudishie nini Mfalme, kwa sababu ya ukarimu wako na neema yako ambayo inatenda kazi juu yetu. Lakini tunakipokea kikombe chako cha wokovu, nasi tutaendelea kuyasimulia matendo yako makuu katikati ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakushukuru. Ninaomba utuoshe na kututakasa kwa damu yako mwana kondoo. Majira haya na wakati huu Bwana, tunapoenda kusikia neno lako la kinabii, ninaomba Mungu wangu ututakase na ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninapenda kumrudishia Mungu wangu sifa, heshima na utukufu kwa kutujalia neema ya siku nzuri ya Jumatano ya leo, siku ya mwisho ya mwezi huu wa kwanza. Nilitangulia kukusihi kwamba tuungane pamoja kwa ajili ya siku ya leo ya mwisho ya mwezi huu wa kwanza kama sehemu ya kujitoa sadaka miili yetu tukiwa na maombi ya kufunga ili tumshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi katika mwezi wa kwanza wa mwaka huu wa 2024. Huu ni mwezi wa limbuko. Kwetu tunauita ni mwezi wa limbuko kwa sababu ni mwezi wa kwanza. Yeye mwenyewe amesema kila kilicho cha kwanza ni limbuko. Na nafikiri sio wakati wangu wa kufundisha kwa habari ya sadaka, lakini sina budi kulisema hili ili kila mmoja wetu aweze kusimama kwenye nafasi yake, kwamba Mungu ametupa neema. Anasema kila kilicho cha kwanza anachotupa ni mali yake, ni mali yake. Kwa hiyo hebu tuendelee kusimama katika nafasi zetu tukimsihi Mungu aendelee kutusaidia anapotupa vitu. Cha kwanza ni limbuko kwa Bwana, ni limbuko kwa Bwana. Kwa hiyo mwezi wa kwanza kwetu ni limbuko kwa Mungu, na mimi nikataka tujitoe sadaka leo kujidhabihu, kumshukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake makuu ambayo ametutendea katika mwanzo wa mwaka huu, katika mwezi huu wa limbuko. Mungu ametutendea mambo makubwa sana sana katika mwezi huu wa kwanza wa limbuko mbele za Mungu kwa mwaka huu wa 2024. Kuna mambo mengi, nitakushirikisha baadhi ya mambo ambayo tunaweza tukamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametutendea katika mwezi huu wa kwanza. Na tunafahamu pia kila mmoja wetu mwezi wa kwanza ni mwezi ambao una changamoto zake, kwa sababu ni mwezi wa kwanza wa mwaka. Mara nyingi unakuwa umebeba changamoto zake nyingi tu, changamoto za kiroho, changamoto pia hata za kimwili. Baadhi ya huduma mwezi wa kwanza huwa ni zinakuwa na mpenyo hafifu kwa sababu ya mazingira ya watu ambayo wanakuwa wanayapitia pia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe Mwezi wa kwanza huwa unaathiri sio tu mambo ya kiroho, sio mambo tu ya kimwili, hata mambo ya kiroho huwa yanaathirika. Ndiyo tunaona, kwa sababu pia tunafanya kazi ya Mungu, tunaona haya mambo waziwazi. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi ya 124 anazungumza neno la kinabii akisema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kwa Israeli unaweza ukaitoa pale ukapachika jina lako. Israeli unaweza ukaitoa pale ukapachika familia yako. Israeli unaweza ukaitoa pale ukapachika ndoa yako. Israeli unaweza ukaitoa pale ukapachika mkoa wako. Israeli unaweza ukaitoa pale ukapachika taifa lako. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai. Hasira yao ilipokuwa juu yetu, papo hapo maji yangalitugalikisha. Mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mpendwa mwana wa Mungu, si wakati mwingi wanadamu huwa tunafahamu kwa upana msaada wa Mungu kwenye maisha yetu. Sio watu wengi huwa wanaelewa hili. Si watu wengi huwa wanaelewa neema ya nguvu ya Mungu ambayo inatusaidia kwenye maisha ya kila siku. Si watu wengi wanatambua hilo. Mara kadhaa wanadamu wanapofanikiwa katika mambo kadha wa kadha, mara nyingi na mara kadhaa wanadamu wamefikiri ni kwa sababu ya akili zao, kwa sababu ya nguvu zao, kwa sababu ya uweza wao walionao. Wanadamu wengi wamefikiri hivyo, na ndio maana unaweza ukaona baadhi hawawezi kuchukua nafasi ya kumrudishia Mungu utukufu. Wengine wakajivunia akili zao, wengine wakajivunia vile walivyo navyo, wengine wakajivunia wakubwa wao walio nao. Ndio maana mahali mengine mtunga Zaburi yeye akasema, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. Ni lugha ya alama, lugha ya alama kuashiria kwamba hawa wanategemea watu wao, wakubwa wao, watawala wao, wenye majina yao, wenye nguvu zao, wenye uweza wao, lakini sisi tunalitegemea jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Kwa hiyo si mara nyingi wanadamu wanaweza kutambua neema ambayo Mungu anatembea nao mara kadhaa. Mara kadhaa na mara zote Mungu anatuokoa dhidi ya mitego mingi sana ya maadui zetu, mpendwa wangu. Mara zote Mungu anatuokoa dhidi ya mambo mabaya ambayo shetani na kuzimu wanapanga juu ya maisha yetu. Na katika mwezi huu wa kwanza, Mungu pia ametuokoa na mitego mingi sana ya ibilisi katika mwezi huu. Mara nyingi tu Mungu ametuokoa, mara nyingi Mungu ametuepusha. Na mimi ninamshukuru Mungu kwamba Mungu aliweka namna wanadamu tusielewe mambo yote, wanadamu tusione mambo yote. Kuna mambo mengi yamejificha, mpendwa wangu, nyuma ya pazia kwenye maisha yetu. Laiti tungeweza kufunuliwa ufahamu wetu hata kwa dakika 5, yamkini wengi wetu tungeweza kukimbiana. Unajua, laiti Mungu angeifungua mioyo ya wafanyakazi wenzio ofisini kwako, angeifunua mioyo ya wafanyabiashara wenzio hapo kwenye biashara mnapofanya, angeifunua mioyo ya watu wanavyowaza kuhusu wewe, tungekimbiana kwenye dunia hii. Ndio maana mimi ninamshukuru Mungu anayejua kutunza siri za ulimwengu huu, anayejua kutunza siri. Ambaye of course amesema kwamba mwisho wa dunia atakuja kuzifunua siri zote za wanadamu ulimwenguni. Mpendwa mwana Mungu, katika mwezi huu wa kwanza wa mwaka huu 2024 tumeuona msaada wa Mungu kwenye maisha yetu kwa namna kuu sana. Nguvu zake zimetembea katikati yetu. Tumeona neema ya msamaha wa dhambi ambao Yesu ametupa kwenye mwezi huu wa kwanza. Tumemwona Yesu akitusamehe. Tumemwona Yesu akitusamehe katika mwezi huu. Wewe kama hujasamehewa huwezi uka-experience kitu hiki ninachokizungumza. Lakini kama umesamehewa utakuwa na ki-experience, umeuona msamaha wa Bwana kwenye maisha yako. Mtunga Zaburi ya 32 mstari wa kwanza na wa pili anasema, heri waliosamehewa dhambi ambao Bwana hawahesabii makosa yao. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jambo la furaha kuona neema ya Mungu ya msamaha kwenye maisha yetu, kuona neema ya Mungu ya rehema za Mungu zikitembea juu yetu. Nabii Suleimani anasema ya kwamba ni huruma za Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Kila siku asubuhi tuna experience rehema za Mungu kwa upya. Leo Jumatano tuna experience rehema za Mungu kwa upya kabisa, tofauti na nyakati zingine zozote zile. Tuna experience rehema za Mungu kwa namna ya tofauti mpendwa. Tuna experience rehema za Mungu kwa namna ya ukuu usiokuwa wa kawaida, na hizi rehema ni mpya kila siku asubuhi. Na leo tunapomaliza mwezi huu wa kwanza, tunaenda ku experience rehema za Mungu kwa namna tofauti katika mwezi wa pili, kama ambavyo tume experience rehema za Mungu kwa namna tofauti kabisa katika mwezi huu wa kwanza. Inawezekana watu wengine walituona katika namna ambavyo tunaenda kuisha kabisa, tunaenda kuangamia kabisa, tunaenda kupotea kabisa. Yamkini waliona hata biashara zetu haziwezi kufanya kitu chochote, haziwezi kupasua, vijana wanasema haziwezi kutoboa, lakini kwa sababu ya rehema za Mungu wanashangaa mpaka leo huyu Bwana anaendelea kufanya biashara, mpaka leo anaendelea kulima. Walifikiri mashamba yetu yataharibika. Mpendwa mwana wa Mungu, mwezi huu wa limbuko wa mwaka huu tunaziona rehema za Mungu kwa namna ya tofauti sana. Tunaziona rehema za Mungu kwa namna ya tofauti sana katika siku ya leo tunapohitimisha mwezi huu wa kwanza, mwezi wa limbuko ambao Mungu ametupa neema ya kuishi katika mwezi huu. Sisi ni nani mpaka atupe neema hii ya uzima? Sisi ni nani, mpendwa mwana Mungu? Sisi ni nani? Tunamtukuza Mungu kwa yote, yeye ambaye anatuwezesha kuwa hivi tulivyo. Paulo anasema hivi nilivyo ni kwa sababu ya neema ya Mungu, na sisi hivi tulivyo ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa hiyo tunayo nafasi ya kumshukuru Mungu kwa rehema zake ambazo zimetembea nasi katika mwezi huu wa kwanza. Tunayo nafasi ya kumshukuru Mungu aliyetuepusha na mabaya. Kuna mabaya mengi sana mpendwa wangu. Kuna mabaya mengine ambayo umeona kwa macho yako Mungu akikuepusha nayo. Kuna mabaya mengi ambayo umeona kwa macho yako Mungu akikuponya nayo. Kuna mabaya mengi ambayo umeyashuhudia kwa macho yako, lakini kuna mabaya mengi ambayo pia hujayaona kwa macho yako ya damu na nyama. Yanaweza yakaonekana tu kwa namna ya kiroho, lakini Mungu pia amekuepusha nayo pia. Amekuepusha nayo, amekuponya nayo, amekufungua nayo, amekuweka huru nayo. Mungu huyu atendaye kazi ndani yetu amefanya, mpendwa wangu, amefanya juu ya maisha yetu, amefanya kwa ukuu sana katika maisha yetu ya mwezi huu wa kwanza wa mwaka huu 2024. Mungu amefanya kwa namna ya kipekee kabisa, na tumeuona msaada wa Mungu akitusaidia katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunayo nafasi ya kwenda mbele za Mungu, ya kumwambia Mungu kwamba tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Inapozungumza kwa ajili ya fadhili za Mungu kwamba ni za milele, anazungumza kwa ajili ya upendo wake ambao hauna mipaka kabisa. Mtunga Zaburi ya 107 akajaribu kuzungumza. Ngoja nikupe maneno kadhaa ya watunga Zaburi wanavyosimulia fadhili za Mungu kwenye maisha yetu. Zaburi ya 107 anasema, Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale waliokombolewa na mkono wa mtesi, akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Ndiyo, mkono wa mtesi ulikuwa mbele yetu katika mwezi wa kwanza, lakini Mungu kwa mkono wake wa kuume wenye nguvu alitukomboa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake, maana ametukomboa dhidi ya mtesi. Mtesi aliposimama mbele yetu, Mungu alitukomboa. Mtesi alipofikiria kutuangamiza, Mungu alitukomboa. Yeye mtunga Zaburi ya 118, yeye ndio anasimulia kwa upana zaidi kwa habari ya shukrani mbele za Mungu. Anasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Mpendwa mwana wa Mungu, ndivyo ambavyo pia Bwana tumekuwa tukimlilia katika mwezi wa kwanza. Tumemlilia Mungu katika mwezi wa kwanza na Mungu alitujibu. Mungu alitujibu. Mtunga Zaburi huyu anasema, Bwana kanijibu, kaniweka panapo nafasi, ya kwamba katika mazingira ambayo tuliona ni magumu sana, Mungu akatupa neema ya unafuu, Mungu akatupa neema ya uponyaji, Mungu akatupa neema ya ahueni. Akasema, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Na kwa hakika mpendo wangu, kama Mungu yuko upande wetu, kama Mungu yuko upande wetu, anatutetea dhidi ya watesi, anatutetea dhidi ya wanadamu wanaotuchukia. Kwa nini tuogope? Mwanadamu atakutenda nini? Mwenye mamlaka atakutenda nini? Yeyote atakutenda nini? Bwana yuko upande wako. Na mpendo wangu, mwezi huu wa pili ambao uko mbele yetu, Mungu anaenda pia kuwa upande wetu kama tutadhamiria kumtumikia kwa nguvu kabisa, kumtumikia kwa neema kabisa. Anaendelea mstari wa 7, anasema, Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Mpendwa mwana wa Mungu, kwa nini ubaki unawachukia wanaokuchukia? Kama Bwana yuko upande wako, kwa nini uwachukie? Waone kama wameshindwa kwa jina la Yesu. Waone kama wamefeli, ndio wanapanga mipango yao kwa ajili yako. Waone kama wamefeli kwa jina la Yesu Kristo. Waone kwamba tayari wamekwisha kushindwa, na ndivyo ilivyo. Yeyote ambaye anaenda kupanga mipango mibaya kwa ajili yako, kwa ajili ya mwezi wa pili, mipango hiyo imeshindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtesi ambaye anajipanga kinyume nawe kwa ajili ya mwezi wa pili, mipango yake imekwisha kushindwa katika jina la Yesu. Na mtunga Zaburi anaendelea anasema, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza siku hii ya leo, tunapomaliza mwezi huu wa kwanza, mwezi wa limbuko wa kumtumikia Mungu, ninatamani ulione hili, ninatamani uliangalie kwa jicho la rohoni. Usiwategemee wanadamu. Kwanza Biblia inasema amelaaniwa amtumainie mwanadamu. Amelaaniwa. Ni laana kubwa sana kumtumaini mwanadamu. Ni laana kubwa sana kumtegemea mwanadamu. Ni laana kubwa mno. Kuna watu kwenye maisha yao, yani wao wanawategemea wanadamu, wanawategemea marafiki zao kwa sababu marafiki zao wana madaraka. Biblia inasema ni heri kumkimbilia Yesu kuliko kuwakimbilia wakuu. Ndiyo, kuna watu wao wamewakimbilia wakuu, matumaini yao wameyaweka kwa viongozi wao, wameyaweka kwa viongozi wao. Yamkini wameweka matumaini yao kwa rais wao, wameweka matumaini yao kwa waziri mkuu wao, waziri wao, mkuu wa mkoa wao, mkuu wa wilaya wao, mbunge wao. Wameweka matumaini yao kwa wakuu. Amelaaniwa mwanadamu anayemtegemea mtu. Amelaaniwa, amelaaniwa, amelaaniwa. Ni heri kumkimbilia Yesu kuliko kuwatumainia wakuu. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, mwezi wa pili tumkimbilie Yesu, tusiendelee kuwatumainia wanadamu hawa. Wanadamu hawana mbingu.
Wanadamu hawana msaada. Ninaweza nikakuthibitishia hata msaada wao watakaokupa leo hauwezi ukadumu milele. Hauwezi ukadumu milele mpendwa, hauwezi ukadumu milele. Lazima tu utakuwa na kikomo. Mtunga Zaburi huyu anaendelea mbele kidogo, anasema mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Na mimi ni ombi langu katika jina la Yesu, maadui wote wanaokuzunguka, maadui wote watakaoinuka mbele yako katika mwezi wa pili, ukawakatilie mbali katika jina la Yesu. Anaendelea kusema, anasema walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miibani, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Nasi tunaenda kuwakatilia mbali kila maadui zetu ambao wanaenda kutuzunguka katika mwezi wa pili katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kuwazima kama moto kwenye miba, tunaenda kuwazima kwa jina la Yesu Kristo. Tumia mamlaka hayo katika jina la Yesu kuweza kuwa na ushindi katika mwezi wa pili. Anasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Ndio, ninaelewa inawezekana kuna maadui wamekuwa wakikuwazia mabaya, wanakupangia mabaya kwenye ofisi yako, wanatamani sana uanguke, wamekuwa wakikupangia kila yaliyo mabaya ili kwamba uweze kuanguka, lakini Bwana ameendelea kukusaidia. Na katika mwezi wa pili pia Mungu anaenda kwenda kusaidia tena, anaenda kuendelea kukusaidia. Yeye ataendelea kukupigania, yeye ataendelea kukuwezesha. Sikiliza mtunga Zaburi anapozungumza mstari wa 14 na ambao nitaenda kuhitimisha. Anasema Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Mpendwa wangu, tunapohitimisha mwezi huu wa kwanza, ni ombi langu tukauone mkono wa Mungu ukitupigania, tukaone msaada wetu ni nguvu za Mungu. Bwana akawe nguvu zetu, Bwana akawe wimbo kwenye ndimi zetu. Tukalikiri jina la Yesu katika mwezi wa pili, tukaione nguvu ya Mungu katika mwezi wa pili, tukauone wokovu wa Mungu kwenye mwezi wa pili. Anasema sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Kama tutasimama katika haki, ninakwambia mwezi wa pili furaha ya Mungu itakuwa ndani yetu, furaha ya Kristo itakuwa ndani yetu, furaha ya Roho Mtakatifu itakuwa ndani yetu. Mungu akakutendee hivyo katika jina la Yesu kwa ajili ya mwezi wa pili. Mungu akakufurahishe, Mungu akakupa ulinzi, Mungu akakuokoe dhidi ya kila mtego wa adui uliojipanga mbele yako katika mwezi wa pili katika jina la Yesu. Mungu akakutetee katika jina la Yesu. Hilo ni ombi langu kwa ajili yako mpendwa mwana wa Mungu, tunapoenda kumtumikia Mungu katika mwezi wa pili ulioko mbele yetu. Na mimi ninataka nimshukuru Mungu kwa ufupi kabisa, lakini nisingetamani kabisa niweze kumaliza maombi haya bila kukusaidia wewe ambaye inawezekana kabisa leo tunahitimisha mwezi wa kwanza, lakini mahusiano yako na Yesu si mazuri. Ninataka niombe na wewe ambaye unasema ndani yako mahusiano yako na Yesu si mazuri na unataka kutengeneza na Bwana leo. Mimi ningependa kuomba kwa ajili yako. Si vizuri tumalize mwezi wa kwanza wewe bado hujampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na Yesu amekuwa akizungumza na wewe kila wakati, amekuwa akikusemesha, amekuwa akikusemesha, amekuwa akikusemesha. Ninataka niombe na wewe. Ninataka niombe na wewe. Usipoteze golden chance hii ambayo Yesu amekuwa akizungumza na wewe. Umekuwa ukisikia kabisa Roho Mtakatifu anakusemesha, okoka, tengeneza mahusiano yako na Yesu. Ulikuwa umeokoka yamkini, alafu karudi nyuma, alafu unaona kabisa mbona kuna nguvu inapungua ndani yangu ya kuendelea kumtumikia Yesu. Ninataka nikusaidie leo. Ninataka nikusaidie leo mpendwa mwana wa Mungu. Hebu sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisamehe maovu yangu yote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Nimekutenda dhambi we Bwana, hata sistahili kuitwa mwana wako. Ninaomba unirehemu, nioshe kwa damu yako katika roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa jina la Yesu. Ninajitoa kwako Bwana, ya kwamba nitakutumikia katika mwezi wa pili katika jina la Yesu. Amen. Kwanza hongera kwa kuokoka, hongera kwa kutengeneza mahusiano yako na Yesu. Maisha yetu ya wokovu, jambo la thamani sana ni kuhakikisha sisi tunakuwa kwenye mahusiano mazuri na Mungu aliye hai. Kwa hiyo ninakutaka uchukue hatua ya kutafuta kanisa lililo karibu na wewe, ujiunge nao, uwe unaenda ibadani. Tafuta kanisa ambalo watu wanakutanika kwenye maombi na kujifunza neno la Mungu. Na hebu weka mkono wako kifuani niombe nawe. Inawezekana kuna mtu ni mgonjwa, weka mkono wako pia kifuani nikaombe pamoja nawe. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Heri waliosamehewa dhambi nawe Bwana. Heri ambao wewe Mungu huwahesabii makosa yao. Heri watu wa namna hiyo. Na mimi ninakushukuru Mfalme wa wafalme kwa sababu ya neema na rehema zako ambazo zinatenda kazi kwenye maisha yetu. Ninaomba Mungu mwema na mwaminifu usimame nasi tena leo tunapoenda kukutumikia. Ninaomba Bwana usimame pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninaomba utangulie mbele yetu. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao umewaokoa, e Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu. Ninaomba wasaidie wasimame vizuri kwenye wokovu, wakutumikia tena vizuri katika mwezi wa pili ulioko mbele yetu. Tunakushukuru Mungu ambaye umekuwa nasi katika mwezi wa kwanza. Hata leo tunapoenda kuhitimisha mwezi wa kwanza, Baba tunakushukuru. Mkono wako tumeuona, fadhili zako tumeziona, umekuwa msaada wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaungana na mtunga Zaburi anayesema, nitazamapo milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwako Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Baba, katika jina la Yesu, msaada wetu utatoka kwako katika mwezi wa pili. Msaada wetu utatoka kwako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa kwenye Biblia, msaada wetu utatoka kwako. Maadui wajapojipanga, maadui wajapotuzunguka kama nyuki, wewe utakuwa msaada wetu, utatushindia Bwana, utatupigania Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Tembea nasi Baba kwa ajili ya siku 29 za mwezi wa pili. Mungu katufadhili, wewe ukatuonekanie katika mambo yote. Tunajua ya kwamba Baba utatushindia kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Baba yetu tunaomba, amen. Mpendwa wangu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagihiru. Kama utakuwa na jambo lolote la kunishirikisha, namba zangu ni 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.